Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swala kwangu ni kwamba utakuta magari ya Waislamu wenzetu yameandikwa 786 afu limeandikwa Baraka Hussein. Sielewi ni kwa nini jina la plate number zile. Alafu naomba kuuliza, hii kabila ya Makureishi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kabila bado mpaka leo lipo? Swali langu ni hayo tu.
Anasema ndugu yetu, katika vyombo vya usafiri au unaweza kuta eneo au nyumba au popote ikawa imeandikwa 786, na mara nyingine inaandikwa Barakati Hussein kama sijakosea, ili lugha ikae sahihi, au ikaandikwa Barakallahu labda, au ikaandikwa Barakati kama namna hiyo, au hasbunallah, itakavyokuwa. Hatujudge kile ambacho kilichoandikwa, natafuta ile hukumu ya kuiandika vipi. Sawa. Kwanza kuna hili swali la kwanza lina ncha mbili. Lina ncha kwamba kufahamu 786 ni nini, alafu kufahamu pia hukumu ya kuandika ni nini. Kufahamu 786, tunasema hizi ni elimu za namba, ni elimu za namba. Kuna namba fulani zinawakilisha herufi fulani, kuna namba fulani zinawakilisha herufi fulani. Na elimu kama hiyo umeizungumza baadhi ya maulama, na hasa hasa Imam Ghazali alipokuwa akiwarudi na kuwasahihisha mafilosofi wa Kiyunani. Kwa hiyo ilibidi wao walikuwa wanajua hii elimu ya namba, yeye akawa ametunga kitabu chake Al-Munqidhi min ad-Dhalal kuonyesha kwamba hichi mlichokifahamu ndio akipelekei kwamba kutokuwepo Mwenyezi Mungu au kutokuwepo muumba. Kwa akabainisha ni ilmu hii inajulikana, inatumika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukikuta sehemu imeandikwa labda imeandikwa 786, ana maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana maana ya nini? Ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Au ukakuta sehemu namba imeandikwa sehemu imeandikwa neno 62, ana maana kwamba neno Allah. Kwa namna hiyo, kwa tofauti ya elimu hizi za namba, na zina utaratibu wake katika kuzitekeleza. Kwa hiyo ni ilmu inajulikana. Mara nyingine mtu kuandika kwa lugha ya Kiarabu au zamani ilikuwa lugha ya Ibrania, mtu hataki fahamu ameandika nini, kwa anatumia zile namba anaandika. Ipo hiyo katika utaratibu. Na kwa mfano mtu akitaka kuandika kwa mfano neno Yasin, neno Yasin anaweza mtu akaandika 130 kawa Yasin, kwa maana kwamba ya 10 na sin 30, kwa namna itakavyokuwa, au 60 kwa baadhi ya ikhtilafu ya wanachuoni katika zile elimu za namba. Sasa turudi katika hukumu, kuandika hivi na kuandika lugha nyingine yoyote yenye mfano kama huo ina hukumu gani? Masala ni mukhtalafun fiha, masala yamekhtalifiwa ndani yake, si kwamba kauli moja tu. Kauli maulama wametofautiana kwamba kuandika kitu kwa ajili ya kutafuta nini? Usalama, kwa ajili ya kutafuta kinga. Wamepishana maulama. Baadhi yao wanasema inafaa kuandika sehemu kama ni ukuta, kama ni gari, ili kutaka nini? Kupata ile kinga, kile kitu kihifadhike. Na hili jambo alilifanya mwenyewe Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipokuwa mtoto analia usiku kucha hatulizani, aliandika aya katika Qur'ani akaambiwa aekewe. Kwa yule mtoto akawa amefanyaje? Ameacha kulia au ameacha kutokana na ile tatizo alilokuwa nalo. Kwa hiyo mara nyingine Maulama wakachukulia ni kiasi kwamba sehemu nyingine yote inawezekana ikafanywa kama hivyo. Lakini sasa kile kinachoandikwa nacho kina hukumu mbali, kina hukumu mbali. Kwa mfano kuandika protection kwa kutumia kiumbe, sio kutumia muumba. Kuna utofauti pia wa fikra za wanachuoni. Utaposema mfano labda barakallahu fik, au labda tuseme ya Allah, ukaandika kwenye gari, kuna rai tofauti. Wale ambao wanaokubali atawassul, wanaokubali kwamba labda mimi nikimwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia jina au kupitia amali salih nitakuwa nimejibiwa, lakini hawana itikadi kwamba ile amali ndiyo inaonipa mimi au yule mtu ndiyo anaonipa mimi kile kitu. Masala pia nini mukhtalifiana, wengine wamekubali, wengine kwa wenye tawassul yafaa kufanya hivyo, wale ambao hawakubali tawassul haifai kufanya hivyo kwa sababu wana concept ya kusema ni shirki. Kwa hiyo ndio maana sasa utapokuwa umeandika mara nyingine ya Allah, utakwambia haihitajiki bwana, wewe utakao usome tu, haitaki kuandika. Lakini wale ambao wanaokubali tawassul wanasema kwamba haina mashaka yote. Na utaposema kwamba labda tubainishe zaidi kwamba barakati Hussein au tukasema ya Hussein, masala pia mukhtalafun fiha, kama narudia vile vile, wale ambao wanaokubali tawassul wanajuzisha kufanya hivyo kwa sababu wanasema anayeombwa au anaoelezwa vile sio ndio yule Hussein. Hii imechukuliwa kama ni ya Rabbi nihifadhi mimi, ya Rabbi nizidishie mimi kwa baraka, kwa jahi ya mtu huyu ambaye nilikuwa nimemtaja hapa, kama ikiwa ni Hussein, ikiwa ni swalihina wote yafaa. Kama mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alifundisha au alivyoomba kumwombea mama yake Fatima binti Asad, akasema Allahumma illa taghfir ummi hadha bihaqqi wa bihaqqi anbiya'i min qabli, bihaqqi, akasema kwa haki yangu mimi na kwa haki ya wale waliokuwa mitume kabla yangu mimi, au kama ipo katika riwaya mbalimbali, lakini masa nimesema ni mukhtalaf, hawajafikiana watu katika wanachuoni. Kwa hiyo anaoona kwamba dalili zimemtosheleza kufanya hivyo, la malama fihi. Anaona kwamba dalili hazijatosheleza kufanya hivyo, ashike ule msimamo ambao anaona ni kwake ni sahihi, kwa sababu hivi ndio utaratibu wa kiilmu kwenye masala ambayo ni mukhtalafun fiha, watu hawajafikiana. Qaida inajulikana maarufu kwamba la yunkaru mukhtalafun fiha inama yunkaru almujma alaiha, haipingwi kitu ambacho watu wamekhtalifiana rai kikaambiwa kiachwe kifai, na kipingwi isipokuwa kinapingwa kile kitu ambacho watu wamekubaliana wote katika masala ya kiilmu kwamba kitu hichi kiko kadhaa, hapo hicho ndio kitu kinapingwa. Lakini masala mukhtalafun fi, kuna baina ya kuchukua na kuacha, dama yaribuka ila ma yaribuka. Hivi ndio kwa ufupi masala kama haya yenye utata yanafahamika namna hiyo. Kwa hiyo ukiona kwamba bwana hoja zako na dalili zako kuandika kwenye gari haifai, unayo support ya kauli za wanachuoni. Ukiona bwana mimi kuandika kwenye gari kwenye sehemu yote inafaa kwa matamshi haya kwa namna hii, unayo sapoti ya kauli za wanachuoni, tena wengine ni mu'tabara. Allahu ta'ala a'lam. Kutokana na wakati tukome hapa, wakati au ruhusu kuendelea, tuna majukumu mengine. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya machache tuweze kufanyia kazi, tuwe miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atuafikie kuja kulijibu swali la kubainisha hiyo Mayahudi, kwa sababu ni darsa kamili kubainisha Mayahudi vipi, Banu Israili vipi, Ahlul Kitab ni vipi, si masala ambayo yanajibika hapo kwa hapo insha Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una bi rahmatika ya rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ghaffar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.